Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu katika channel yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea fanya haya kwa mumeo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, mumeo atakuganda bala. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili mumeo aweze kukuganda zaidi wakati unapokuwa katika mahusiano au wakati unapokuwa katika ndoa yako. Tuweze kufahamu kwamba mwanamke anapokuwa katika ndoa huwa hapendi au hatamani kuona mwanaume anachepuka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kufanya viweze kusaidia katika hali ambayo itaweza kufanya mwanaume asiweze kuchepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiliza ni vitu gani ambavyo nitaweza kuvizungumza ili uweze kuvifanya na mwanaume asiweze kuchepuka. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya unapomuita, muite kwa majina matamu: Lazizi, kipenzi changu, ani, chocolate na mpenzi. Kuna maneno fulani ambayo unatakiwa kuweza kumuita mwenza wako ili uweze kufanya mwenza wako aweze kujihisi yeye ni wa thamani zaidi. Unapomuita majina fulani ya mahaba, unafanya mwanaume kuweza kupata hisia zaidi kwako wewe. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna haja ya kuweza kumuita mwanaume jina au majina mazuri ambayo itaweza kumshawishi mwanaume kuweza kuwa anawahi kurudi nyumbani ili kuweza kusikia au kuweza kupata au kuweza kusikia hayo majina ambayo hatakuwa anaitwa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kukuganda bala. Na pia jambo la pili, pale anapokuwa ameumizwa na jambo fulani, usimcheke bali kuwa faraja ya kwanza kabisa kwake. Tuweze kufahamu kwamba mnapokuwa katika mahusiano au mnapokuwa katika ndoa, mwanaume ni tatizo ambalo la kwanza akilipata lazima aweze kumsimulia mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hutakiwi kumcheka mwanaume pale anapoanguka au pale anapokuwa ameshindwa kufanya jambo fulani. Unatakiwa kuweza kumpa support ya mawazo na kumpa faraja mbalimbali. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufahamu kwamba unapofanya hivyo unamfanya mwanaume akugande bara. Na pia jambo la tatu, pale anapokuwa na hasira, funga mdomo wako, usianze kuzungumza maneno ya kumtia hasira. Tuweze kufahamu kwamba wanawake wengi hawapendi kushindwa. Tuweze kufahamu kwamba unapokuwa unaongeza maneno ili hali wewe mwanamke ndio una makosa, fahamu wazi kwamba utapelekea mwanaume kuanza kuchepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume anapokuwa na hasira kwa wewe mwanamke, hakikisha unanyamaza na pia unamwomba msamaha ili uweze kufanya mwanaume aweze kukupenda zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kukuganda bara zaidi. Na pia namba 4, yeye ni kichwa cha familia, usitaki kulibadili hilo, mwache afanye yale ambayo ni kiwakilishi cha familia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, hutakiwi kuweza kupinga vile ambavyo anakuwa anapanga, kwa sababu unapokuwa unavipinga hali hiyo itapelekea mwanaume kuweza kujihisi vibaya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna haja ya kuweza kukiri kwamba mwanaume ni kichwa cha familia ili usiweze kuingilia vitu ambavyo mwanaume anavifanya. Na pia jambo lingine, kuwa na haraka ya kuomba msamaha pale unapokosea. Sisitiza juu ya msamaha, piga busu akusamehe. Ni vizuri zaidi kujua kwamba unapokosea ni vyema zaidi kuomba msamaha ili mahusiano yako yaendelee kudumu zaidi. Na jambo la msingi, kuomba msamaha ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba unapomwomba msamaha mwenzako anajihisi amani zaidi na pia atakupenda zaidi, atoweza kuchepuka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo jambo ili uweze kufanya ndoa yako au mahusiano yako yaendelee kudumu zaidi. Ongelea mazuri yake na yeye kabla ndugu yake, jamaa na rafiki zake hawajafanya hivyo, kuwa wa kwanza kuweza kumuongelea mambo mazuri. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kama unahitaji mwanaume aweze kupenda zaidi, basi kuna haja ya kuweza kuongelea mazuri yake kila wakati mbele ya watu ili maneno hayo yaweze kumfikia. Yanapomfikia mwanaume anajihisi kwamba ana mwanamke sahihi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unatakiwa kuweza kufanya haya ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kumsifia mwanaume pale unapokuwa mbele za watu. Na pia heshimu wazazi wake, kama usiwatukane au usiwatumie maneno mabaya, utafanya mkwazike au umkwaze mwanaume. Tuweze kufahamu kwamba mwanaume anapenda sana kuheshimu wazazi wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa wewe mwanamke, kama unahitaji mwanaume aweze kukuganda baraa au akupende zaidi, basi hakikisha unapenda ndugu zake pamoja na wazazi wake. Hali hiyo itapelekea Itapelekea mwanaume kuweza kukupenda zaidi. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufanya haya mambo ili mume aweze kukupenda zaidi. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu haya mambo. Na pia jambo lingine, msisitize juu ya kwenda kuwasalimia wazazi wake na kuwapelekea chochote kidogo. Hapo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hapo utakuwa unamteka zaidi mwanaume. Unapokuwa unamsisitiza mwanaume kwenda kusalimia wazazi, basi hali hiyo itapelekea wazazi wakishafahamu watakuwa wanasisitiza kwa mume wako, na mwisho wa siku mwanaume atakupenda baraa zaidi. Na pia jambo lingine la mwisho ni kuwa mjuzi katika kufanya tendo la ndoa. Usikubali kwamba kila siku inakuwa staili ile ile, utapelekea mahusiano yako yasiendelee kudumu zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unavumbua staili tofauti tofauti, hali hiyo itapelekea mahusiano yako yaendelee kudumu zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambazo nimeweza kusogezea ambazo zitaweza kupelekea mwanaume aweze kukuganda baraa zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika chaneli yetu ya Kanyankole TV. Lakini kwa kikubwa zaidi, kama unahitaji ushauri pamoja na video za style za mapenzi, kuna namba ambayo ipo hapo chini, utaweza kujipatia video za style za mapenzi pamoja na style za na ushauri zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunita.